Inafungua malango ya nini? Ya mafanikio. Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka 11. Wewe utasoma mpaka mwishoni mpaka 11, lakini nitasoma kwa kuruka kidogo. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa unasikia hapo? Ondoka uangaze. Yeah. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanyaje? Imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Unasikia? Ondoka uangaze, kwa kuwa nini? Nuru ya Bwana imefanyaje? Imekuzukia. Nataka nikwambie, nuru ya Yesu ikishuka ndani yako, utaondoka hapo ulipo, utaondoka mkwamo ulio nao, utaondoka kwenye ugonjwa ulio nao, utaondoka hapo ulipozuiliwa. Na nuru ya Yesu juu yako. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuzukia na utukufu wa Bwana umekujia. Nuru ya Bwana ikija juu yako lazima uondoke. Kuna watu mchana leo wanaondoka, wanaondoka mikononi mwa shetani, wanaondoka kwenye roho ya umaskini, wanaondoka kwenye roho ya magonjwa. Ondoka uangaze, ondoka uangaze, na kushika mkono namna hii, ondoka uangaze. Nuru ya Bwana imekuzukia, utukufu wa Bwana umekujia. Ondoka uangaze. Nuru ya Bwana inapokuwa ndani yako lazima uondoke, hata kama mizimu imezuia, hata kama washirikina wamezuia, hata kama ameweka mageti, lakini nuru ya Kristo ikiingia kwako lazima uondoke. Na leo ninaona kabisa tunaondoka, watoto wetu wanaondoka kwenye mikwamo walionayo, maana naiona nuru sio kawaida ulimwengu wa roho. Leo unaondoka, unaondoka wewe mama, utabaki kwenye kuumia umia hapo, utabaki kwenye kuteseka teseka hapo, utabaki na uchungu uchungu hapo, utabaki ukiumia umia hapo. Unaondoka kwa kuwa utukufu wa Bwana umeshuka, utukufu wa Bwana umekuzukia, utukufu wa Bwana unaenda kukubeba, utukufu wa Bwana unaenda kukutambulisha, utukufu wa Bwana unaenda kufungua malango. Anaosema amina ikawe, anaosema amina ikawe. Sema amina iwe juu yako, sema amina iwe juu yako. Mwambie jirani yako tunaondoka, tunaondoka sisi na watoto wetu. Musa akawaambia watu wake, anawaongoza. Tunaondoka sisi na watoto wetu, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeshatuzukia. Utukufu wa Bwana, nuru ya Bwana imeshatuzukia. Na wewe nakutangazia mchana leo, tunaondoka sisi na watoto wetu. Sisi hatutakuwa na magonjwa gonjwa tena, sisi hatutakuwa na mateso teso tena, kwa maana nuru ya Bwana imekushukia. Sema amina kishuhudiwe hivyo. Ondoka, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuzukia, imekujia. Anasema, maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utakuonekania juu yako. Angalia hapo, anasema giza litafunika dunia, giza litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Giza litafunika mataifa mengine, giza litafunika dunia nyingine, giza litafunika watu wengine, bali wewe halitakufunika giza. Kwani kwa sababu nuru ya Bwana imekuzukia. Giza itafunika wachawi, giza itafunika washirikina, giza itafunika wanaokuonea mabaya, giza litafunika watu wanaotega mitego ili uharibikiwe, lakini wewe nuru ya Bwana itakuzukia, nuru ya Bwana itakuzukia. Utangaza kila mahali, utangaza kwa jina la Yesu. Wacha uangaze mchana leo. Niko rohoni, niko rohoni, niko rohoni, niko rohoni. Nasema leo ukaangaze. Ni kweli familia yenu ilifunikwa na giza, kabila yenu ilifunikwa giza, ndugu zako walifunikwa giza, lakini wewe unayenisikiliza hapa utafunikwa na giza. Utukufu wa Bwana umekuzukia, nuru ya Bwana inakuzukia. Wewe unaenda kuwa kinara, wewe unaenda kufanya dunia yako, unaenda kufanya kabila yenu ing'ae, unaenda kufanya familia yenu ing'ae, unaenda kufanya familia yenu ing'ae, unaenda kufanya mtaa wako ung'ae. Haijalishi kuna uchawi namna gani, umefunika watu, umefunika bila watu, lakini wewe hutafunikwa, lakini wewe hutafunikwa na giza. Nuru ya Bwana itakuzukia wewe, itakuzukia wewe. Nuru ya Bwana itakuzukia wewe, na utukufu wa Bwana utakuonekania. Natangaza mchana leo, unapotoka hapa ukakutana utukufu wa Mungu.
Ukutana utukufu wa Mungu nyumbani kwako, ukutana utukufu wa Mungu kwenye ndoa yako, ukutana utukufu wa Mungu. Ninatangaza ikawa hivyo mwanangu, na uona utukufu wa Mungu juu yako, inaenda kuwa juu yako, inaenda kufanyika kama ulivyonitegemeza, ndivyo inavyoenda kuwa hivyo. Kama alivyonitegemeza itakuwa hivyo. Wacha nitangaze ndoa yako, utaona utukufu wa Mungu. Imani yako utaona utukufu wa Mungu. Ndoa yako utaona utukufu wa Mungu. Biashara yako utaona utukufu wa Mungu. Oh, pokeeni utukufu wa Mungu, watu wa Mungu, pokea. Ninatabiri kwa neno la Bwana, sitabiri kwa akili zangu. Unapotoka hapa leo, kilichokuwa kimeshindikana miaka mingi, Bwana anasema nuru yake atakufanya watu waone utukufu juu ya maisha yako, atafanya makabila yaone utukufu juu yako, kwa sababu nuru ya Bwana imekuzukia. Ubarikiwe Baba, ikawe juu yako. Sema amina, iwe hivyo juu yako.